MPIRA WA MIGUU si mchezo tu, ni biashara kubwa, lakini swali ni hili: wawekezaji wakubwa kama MO Dewji wa Simba na GSM wa Yanga wanapata vipi faida kwenye uwekezaji wao? Hebu tuchambue kwa makini. Kwanza, branding au chapa. Wakati MO Dewji anawekeza mabilioni kwenye Simba, jina lake linajijenga si tu kitaifa bali hata kimataifa. Kumbuka Simba imecheza CAF Champions League na hivyo inamaanisha matangazo ya jina lake hufika mbali. Pili ni biashara ya jezi, tiketi na hati za matangazo. Hawa wawekezaji mara nyingi huingia mikataba na kampuni zao binafsi kusambaza jezi au kudhamini timu. Kwa mfano, kampuni ya GSM imewahi kuwa mdhamini mkuu wa Yanga. Faida huja kupitia mauzo ya vifaa na exposure za kampuni yao. Tatu ni ushawishi wa kisiasa na kijamii. Unapowekeza kwenye klabu kubwa yenye mashabiki maelfu, unajijengea nguvu ya maamuzi. Hii huweza kusaidia hata katika biashara nyingine nje ya mpira. Faida nyingine ni kupitia player transfers. Timu ikiwa na mfumo mzuri, wanaweza kulea vipaji na kuuza wachezaji nje ya nchi kwa mamilioni ya shilingi. Hii ni njia moja ya moja ambayo hurudisha fedha. Na mwisho ni kupitia mabadiliko ya miundombinu. Kwa mfano, MO Dewji alisaidia Simba kupata ofisi mpya na mpango wa uwanja wa kisasa. Hii inaweza kuwa njia ya baadaye ya kupata mapato ya kodi na matukio mbalimbali pia. Hivyo basi, ingawa mpira wa miguu ni gharama kubwa kwa wawekezaji wenye maono, lakini kuna faida kubwa nyuma ya pazia. Ni zaidi ya ushindi uwanjani, ni uwekezaji wa muda mrefu. Tuandikie katika comment section, wewe ulidhani wawekezaji katika uwekezaji wao wanapata vipi faida? Lakini usisahau kusubscribe, kushare na kubonyeza alama ya kengele kwa habari zaidi za kandanda duniani. Ulikuwa nami Heather Lil Lucas, tukutane tena wakati mwingine. Stay tuned.